Mtoto alikuwa anaishi na baba yake mtoka hapa Chepkurkur, kwa sababu mama yake alikufa 2014 kwa ajali ya barabara, na mimi mwenyewe ni mlemavu na sina makao yoyote, ndiye akaamua kwenda kunisaidia. So leo aliponipigia kwamba kuna mtoto amepatikana na askari, kweli nilijaribu mbinu zozote, nikatafuta mtu ya pikipiki, ndio nikakuja nikampata mtoto kwa hospitali, ikapatikana kwamba alikuwa na hiyo askari.
Community wenyewe ndio wamepata na hawa wenyewe ndio wamepeleka hawa watu mpaka kwa polisi. So nataka nipongeze community yetu na niseme tufanye hivyo zaidi. Tukifanya hivyo watoto wetu hawata drop out of school, tutapunguza ama tutamaliza visa vya mimba ya mapema na tutakuwa na visa vingine tena. So mimi nataka nishukuru na nataka niambie maafisa wetu kwamba muhakikishe mnafuatilia hii kesi, maana hata sisi gavana wetu anafuatilia na watu wengine wote Kenya mzima, kila mtu anataka waone hii kesi itaendaje na mwisho yake itakuwa namna gani. Tunataka hii kesi iwe ni mfano kwa watu wengi.
The OCS rushed there and together with the in-charge GSU Chepkurkur, they rescued the victim and the perpetrator and escorted them to Kipsigon Police Station where the report was booked. Immediately after that, the victim was escorted to Kopsiro Model Hospital where she was examined by the medical officer and a medical legal report prepared on that behalf. The officer was detained at Kipsigon Police Station awaiting the investigation and the outcome of the investigations. So far, we have received the P3 field by the medical officer. We have the victim here with us. She has recorded as a statement together with the mother and other relevant witnesses.